Naam, mpenzi mtazamaji wa Channel 10, na sasa ni wasaa mwingine tena wa kuangalia yale yaliyojiri katika magazeti mengi yaliyotufikia asubuhi ya leo katika meza yetu. Na hapa nalo gazeti la Uhuru ambapo kichwa chake cha juu kabisa cha habari kikisema kwamba mbio za uspika Sitta Chenge waachwa njiani. Sasa ni Anne Makinda, Anna Abdallah, Kate Kamba kuchuana. Ni spika alimaliza muda wake Samuel Sitta na Andrew Chenge wameachwa katika kinyang'anyiro cha kumsaka spika mpya. Waliopitishwa kuwania nafasi hiyo wote ni wanawake ambao Anne Makinda, Anna Abdallah na Kate Kamba. Uingereza yaikana TAKUKURU ni kuhusiana na taarifa ya kumsafisha Chenge, yasema mahakama ndiyo yenye sauti ya mwisho. Gazeti la Zanzibar Leo, Dr. Shein kulihutubia baraza leo ni habari iliyopewa kipaumbele asubuhi ya leo. Habari nyingine ikisema kwamba Dr. Shein usichague mawaziri bomu ni kauli yake Said Sud. Habari nyingine ikisema kwamba Balozi Amina ahimiza umoja mshikamano visiwani Zanzibar ni habari hiyo inapatikana katika ukurasa wa pili gazeti Zanzibar Leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Samuel Sitta apoteza uspika. Kamati kuu CCM ya wapitisha Anna Makinda, Anna Abdallah na Kate Kamba. Chadema yamteua Mabere Marando kugombea uspika. Jalada la Chenge halijafungwa ni kauli kutoka Uingereza. Tuiangalie habari hii kidogo mpenzi mtazamaji. Siku mbili baada ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kudai mbunge wa Bariadi Magharibi Andrew Chenge hakuhusika na rushwa katika ununuzi wa rada kutoka kampuni ya BAE System ya Uingereza, ubalozi wa nchi hiyo umepinga hatua ya mwanasiasa huyo kusafishwa na kusisitiza kuwa swala hilo linapaswa kusubiri hukumu ya mahakama. Katika gazeti la Majira, Samuel Sitta atemwa rasmi, Anna Makinda, Anna Abdallah, Kate Kamba wapeta. Makamba asema lengo ni mwanamke aongoze bunge. Habari kamili ukurasa wa 4, na katika picha tukimwona Anna Makinda, Anna Abdallah na Kate Kamba. Habari nyingine ikisema kwamba Uingereza sasa yairuka TAKUKURU kuhusu sakata la Chenge. Habari kamili ukurasa wa 4 gazeti Majira, nahitimisha nalo hivyo. Gazeti Habari Leo, Sitta Chenge wa bwagwa, Anne Makinda, Kate Kamba, Anna Abdallah wapita sasa kupigiwa kura na wabunge wa chama tawala. Na katika habari picha tukimwona spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano aliyemaliza muda wake Samuel Sitta na mbunge wa Bariadi Magharibi Bwana Andrew Chenge wakipeana mikono. Habari nyingine ikisema kwamba mitihani ya kidato cha pili ya ibwa ni habari hiyo nayo ilipewa kipaumbele asubuhi ya leo katika gazeti hili Habari Leo. Chenge bado yumatatani, Uingereza yakosoa tamko la TAKUKURU, yasema shauri bado halijafika kortini. Habari kamili ukurasa wa 3 gazeti Habari Leo. Gazeti la Rai, nguvu ya hoja, kiti cha uspika moto, bunge sasa kuongozwa na mwanamke ni Anna Makinda au Anna Abdallah. Lengo ni kuleta umoja ndani ya bunge. Sitta Chenge waponzwa na makundi. Ndugai achakachuliwa kupewa unaibu. Likiuliza hivyo gazeti hili la Rai, nguvu ya hoja. Lakini habari nyingine ikisema kwamba ni kilio kile kile, ni kauli yake Dr. Wilbrod Slaa. Katika gazeti la Mtanzania, penye nia pana njia, CCM yaandika historia. Muhimili wa bunge kuongozwa na mwanamke ni ama Anne Makinda, Anna Abdallah au Kate Kamba. Kamati kuu yasema wakati wa mwanamke ni huu, wapinzani wampitisha Marando kugombea uspika. Habari nyingine ikisema kwamba CCM waongeza muda fomu za naibu spika, ni habari hiyo ambayo nayo imepewa kipaumbele asubuhi ya leo katika gazeti la Mtanzania. Habari nyingine hii hapa ikisema kwamba viti maalum ya watafuna Chadema, undugunization watawala mchakato mzima, Shinyanga, Mbeya, Karatu mgao wa wapita kando. Nahitimisha hivyo gazeti Mtanzania. Gazeti la Mwananchi, Sitta Chenge watupwa, Makinda, Anna Abdallah, Kate Kamba wapeta. Habari nyingine ikisema kwamba Uingereza ya mruka Chenge na TAKUKURU. Habari nyingine yapo ikisema wabunge majimbo yaliyosalia kupatikana Jumapili. Nahitimisha hivyo gazeti la Mwananchi. Na katika gazeti la The Express ni habari tu ikizungumzia kuhusiana na kuwa makini na uvuaji wa samaki kutumia baruti. Katika gazeti la The Citizen habari ni ile ile, kuondoka katika kinyang'anyiro cha uspika kwa Kwa spika alimaliza muda wake Samuel Sitta, na sasa hivi kutoa nafasi kwa wanawake ambapo Anne Makinda, Anna Abdallah pamoja na Kate Kamba kuchuana katika nafasi hiyo. Lakini habari nyingine katika gazeti hili la The Citizen, tukiona hapa kuhusiana na kesi ya Chenge bado kufungwa, ni kauli kutoka huko Uingereza. Gazeti la Daily News asubuhi ya leo kurasa zake za mbele kabisa hii hapa ikizungumzia kuhusiana na kesi ya Chenge kuendelea kushika hatamu kuhusiana na sakata lile la rada, ni kauli iliyotolewa na Uingereza. Lakini habari nyingine ikisema kwamba CCM yateua wanawake watatu katika kuwania nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tukiangalia katika gazeti hili la Daily News asubuhi ya leo kuna habari hapa ikisema kwamba wachezaji wa zamani waitaka TFF kujisafisha sakata la Kaseja. Katika gazeti la Uhuru na kuna habari ikisema kwamba Simba Sports Club sasa yasaka wadhamini ni wa ujenzi wa uwanja wa timu. Nigeria Cameroon nusu fainali. Gazeti Zanzibar Leo kurasa za nyuma, ZFA ya kwama kuwasilisha ubani kwa wafiwa, aikimbia timu yake kukwepa vitisho. Ni habari nyingine hiyo inaonekana katika gazeti hili la Zanzibar Leo. Katika gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima, Mkwasa Samtimbe wa chuana Azam FC, yumo kocha kutoka Hungary. Habari nyingine kusema kwamba wanawake Afrika 2010 Banyana Guinea kung'oana leo, Ghana Cameroon nazo hapatoshi. Phiri akabidhi ripoti atimka. Katika gazeti la Majira, usajili wa Asamoah tandagiza. Habari nyingine kusema kwamba watakaoachwa Simba kuanikwa Jumamosi. Gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma, na kuna habari kusema kwamba Mogela ataka TFF wajiuzulu, ni kutokana na sakata la Kaseja. Mwansasu asema heshima ya TFF imeshuka. Mwaikimba achekelea kuitwa Stars, asema alistahili tangu enzi za Maximo, aahidi kutomwangusha Poulsen. Gazeti la Rai nako kuna habari kusema kwamba tuwatokomeze wanyonya haki za watu, na katika habari picha tukimwona mwanamuziki wa kizazi kipya Diamond. Katika gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma, Poulsen anayo kazi ya ziada. Habari nyingine ikisema kwamba Phiri aondoka Simba akabidhi nyaraka. Tuangalie gazeti la Bingwa likisema kwamba tumeonewa ni kauli ya Yanga, Simba timu bora bara. Lakini habari nyingine ikisema kwamba Man U Man City 50-50. Tumesikia ya Kaseja, vipi kuhusu ya Nsa Job? Nalo ni habari hii ambayo imeonekana ikiuliza namna hiyo asubuhi ya leo katika gazeti hili la Bingwa. Na ambako kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, kipindi hiki cha Asubuhi Njema hakina la ziada. Fundi mitambo alikuwa ni Hamid Abdurrahman, mimi naitwa Mashaki Nzoa, na watakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Asanteni na asubuhi njema.